Pesa za kawaida tu.
Mtu ambaye nimemtoa anakaa banda la uani, alafu leo kuniambia na pesa nitajali. Sijawahi Kuoa Binadamu, nilioa shetani, shetani mnyama.
Ebana, kwa namna ambavyo tumeona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ni kwa namna ambavyo tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine Rushaynah alizungumza mambo mengi sana. Sasa Haji Manara alichokuja kukifanya ni kwamba amevujisha DM za Rushaynah. Na Haji Manara alizungumza mambo mengi sana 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 sana. Sasa tukumbuke alisema kabisa ya kwamba ameibiwa simu ama amepoteza na itakuwa imeokotwa na vitu vingine kama vile. Sasa kwa bahati mbaya, baada ya kujua kwamba iPhone hata kama ukipoteza mtu ni ngumu kabisa kupata access na kusema avujishe vitu vyako. Kwa hiyo ndo maana ilivyokaa baada ya muda akasema ameipata simu sijui nini na nini na nini na vitu kama vile. Lakini tukumbuke tu kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa yuko navyo nyuma ya pazia. Ndio maana those days I told you kwamba Haji Manara yamkini amefanya hivyo ili ikija kutokea kitu kimeanza kutokea aseme kwamba mimi nilisema simu yangu ilipotea na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo watu wengi wameamini kwamba Haji Manara alifanya ile drama kuonyesha tu kwamba ameibiwa simu ili baadaye akija malalamiko vitu vikaanza kuvuja kati yake pamoja na Rushaynah. Rushaynah akiamua aende mbele ya haki basi asingizie kwamba aliibiwa simu ili aanze kuvujisha kama hivyo ambavyo tumeona amevujisha DM ya 2019 ya Rushaynah akiwa na miaka 19. So akaja akaivujisha. Kwanza ngoja tusome hiyo DM alafu tuendelee. Anasema asalamu alaikum, nilikuwa ninaombi, mimi ni binti ninajishughulisha na kuuza ubuyu, nina family na nitegemea, I mean baba, mama na wadogo zangu. Nilikuwa naomba kwa sababu wewe ni msemaji wa Simba tena Muislamu mwenzangu, nisaidie mtu akiingia uwanjani ama mashabiki wa Simba apewe na ubuyu pakti moja as offer, ila watakuwa wanailipia kwenye tiketi bila kujua. I mean wanaongezea 1000 kwa kila tiketi. Naomba unisaidie ili na mimi niweze kupata riziki, nisaidie familia yangu na hata watu wenye uhitaji. Allah akuwezeshe kuisoma teksti hii na akupe moyo wa kunisaidia. Amen. Afa kakamivimo hivyo kushukuru akasema Allah akubariki. Sasa kama tunavyoona, yani alichokuwa amekifanya Rushaynah ni kwamba alizungumza akasema nia yake, anachokitamani kufanya, anachotaka kusaidiwa. Mimi siona kama kuna ubaya kwa upande wangu mimi. Unajua kwa watu ambao wanapambana, especially ukiwa mtoto wa kike unapambana. Kwa mfano hapo amekuja DM ameomba kusaidiwa kibiashara. Hajaomba kupewa pesa, hajamuhitaji kimapenzi wala nini, aliomba amsaidie kibiashara. Na at the end of the day sijajua kama ilikubaliwa au ilikataliwa, lakini tumeona kwamba Manara alikuja kumjibu hiyo DM 2022, na hii ni baada sasa ya kumtaka huyu bidada yeye kumtumia. Kwa hiyo tunaweza tukasema Haji Manara kweli amevujisha, akionyesha kwamba anavujisha, anaweka wazi ili huyu bidada arudi kwao Shinyanga. Lakini kwanza yeye alishazungumza akasema it's okay, yeye kurudi Shinyanga wala haoni tabu, atarudi. Unaona eh? Alizungumza akasema yeye kama ni kurudi Shinyanga kwao atarudi, wala haoni tabu yoyote ile, atarudi tu fresh kwa sababu ni kwao na mkataa kwao mtumwa. Jamani, Yesu mtumwa, kwa hiyo atakubali. Lakini the moral of story, kwa nini Haji Manara amefanya hivi? Amefanya hivi ili kumdhalilisha kwa namna moja ama nyingine, ili kuonyesha tu ya kwamba labda bidada huyu ana hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, lakini kiukweli ni kwamba ameweka tu wazi na yeye wala hajaogopa. Yaani unajua kuna kile kitu unamfanyia mtu labda anaweza akaja akaogopa na vitu vingine, lakini Rushaynah yeye haogopi na alimface akamwambia. Ina maana kwamba kweli alikuwa ana uhitaji wake, uhitaji wake haukuwa mbaya, alikuwa hataki kitu kinyume na biashara, ni biashara tu alikuwa anaitaka. Kwa hiyo naweza nikasema aliyekuja na respond mbaya, aliyetaka tofauti na alichokitaka mwenzake ni Haji Manara, na anazidi kuonyesha kwa namna gani ambavyo haja move on. Kwanza kwa teksi hiyo ambayo tumeiona kwa Rushaynah, mimi naona ana akili. Hakuna sehemu ambayo amemtongoza, na kwenye maisha ni upambanaji, akili inatakiwa. Na by the way aliwaza mbali sana. Ukiichambua hii message ambayo ameituma Rushaynah ambayo ali-DM kwa Haji Manara, yani utaona kabisa kwamba aliyemtumia mwenzake na aliyekuja kwa nia tofauti ni Haji Manara.
Akatumia shida na umaskini wa Rushaynah kumpata. Unaona eh? Lakini kwa watu wenye upeo mkubwa wataona kabisa hichi alichokifanya Rushaynah ni kizuri sana. Lakini kwa watu wenye upeo mdogo kama alivyofanya hivyo Haji Manara, watafikiri basi amejidhalilisha sijui na vitu vingine kama vile. Lakini kiukweli ni kwamba bora hela yake ya ubuyu kuliko hela ambayo alikuwa apewe ya manyanyaso. Maana aliyekuja kumtumia mwenzake vibaya ni Haji Manara. Kwa mfano angemkubalia tu wafanyabiashara na tusione kwamba wamemtaka, amekuwa kwenye mahusiano kamuoa na vitu vingine kama vile, basi hayo yote yasingetokea wala tusingeona hayo yote. Lakini imekuwa ni drama na akamtengenezea mdada watu vile, kwa hiyo ina maana yeye ndiye alikuwa ana tamaa wala sio huyo dada. Ila kwa sababu huyu ni mwanamke na kwa namna moja ama nyingine aliamini labda amependwa na anaona ni bahati, unajua kuipata ndoa bahati wanadai wenyewe watoto wa Kiislamu. Kwa hiyo akaona ni heri akubali kwa sababu ameipata ndoa imekuja, unaona kuipata ndoa heshima na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo ili asiitie doa basi akaamua kubali na vitu vingine kama vile. Lakini yeye alikuja kwa nia nzuri sana, na Rushaynah ana akili kubwa sana, kwa sababu binti mwingine angeomba pesa, angeomba simu, iPhone, angemtaka kimapenzi, lakini yeye amekuja tu na ideas. So ni smart girl kikubwa. Sasa mi najua hata na wewe umeifuatilia hii story vizuri sana, umeelewa hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Haya, hivi ni vita baridi mimi nasema. Kwa sababu huwa napenda kusema ni vita baridi kwa sababu mimi sioni, yani mimi sioni sababu ya yeye Haji Manara anakuja na kuweka hivyo. Naamini labda alifanya hivyo akiamini kwamba watu watamwaibisha na vitu vingine kama vile, lakini ni kweli aliomba Manara amsaidie nafasi ya kuuza ubuyu wa bukubuku wakati watu wakiingia kuangalia mpira taifa, na kwa bahati mbaya Manara alikuja kumjibu 2022 mwezi wa 4 na kumfanya kuwa mfanyakazi wake. At the end of the day akamfanya mke. Yaani sio tunaelewana. Kwa hiyo tunaonyesha kabisa mtu ambaye yeye alimtaka mwenzake kwa ubaya ama alimrudia mwenzake kwa nia mbaya ni huyo Haji Manara, kwa sababu Rushaynah yeye alikuwa ame move on, kwa sababu hata ambako hakumjibu hakukata tamaa, aliendelea na maisha yake na akafanya vitu vyake vingine. Lakini yeye kwa upande wa pili ndiye alimjia dada wa watu akamfuata tena na akataka hivyo ambavyo yeye alitaka. Kwa hiyo yote haya amefanya kisa bidada huyu amesema kwamba ana pesa za kawaida. Na kama ana pesa za kawaida ina maana huyu dada asiseme. Unajua kuna ile mtu unasema umeenda kwa fulani kwa sababu ana pesa. Ana pesa gani? Ana pesa, mimi natembea kwenye range. Mimi kila siku kiyoyozi, kila ninakoenda. Tunakula kuku kila siku, nyama choma kila siku, tunasafiri kila siku. Tunaenda kula lunch Dubai na kurudi Bongo. No, ni once per year. Sasa kwa nini asifurahi? Kwa nini asiseme ukweli kama hana pesa? Ana pesa ya kawaida tu ya kutosheleza mahitaji ya kawaida, utajiri wa kawaida sana. Wenye pesa wanaingia kwenye top 5 trending huko kwa watu wenye utajiri Afrika, top 10, kina Bakhresa, kina Mo Dewji. Lakini sio kwa Haji Manara. Ana utajiri wa kawaida sana ambao mtu yoyote ukiasa unaweza ukamfikia. Kikubwa tufuatilie zaidi, lakini pia ujumbe wako ni wa muhimu. Subscribe pia na channel yetu ya YouTube, lakini pia utana notification. Bye bye.